Ndio nikawaambia juzi, kokote kule katika Miracle Revival, Kenya, Uganda, Tanzania, Miracle Revival.
That's what I told you the other time. Anywhere in Miracle Revival, Kenya, Uganda, Tanzania, Miracle Revival, Miracle Revival, everybody has his calling.
Sisemi pengine, kila mmoja ana imani yake na kila mmoja ana mwito wake, lakini mwito wa baba missionary na imani aliyopewa na Mungu ambayo ndio tunafuata.
But the calling of founder father missionary and the faith was given by God.
Maana Paulo alisema, nifuateni mimi kama mimi ninavyofuata Kristo.
Because Paul said, follow ye me as I follow him Christ.
Sisi tunafuata baba missionary na mama mwanzilishi.
We follow the founder father and founder mother.
Imani yao ni kwamba kusumbuka kwa mwanadamu ni dhambi zake,
Their faith is that your suffering is caused by your sins.
na waliitwa na Mungu kuhubiria watu wafikie wokovu bure.
And they were called by God to preach to people to attain the salvation freely.
Hakuna siku missionary aliombea mtu akamwambia maombi haya ni 1000 ili nikuombee lete 500.
There's no day missionary prayed for someone and charged him 1,000 shillings. For me to pray for you, bring 500 shillings.
Maana Yesu mwenyewe alituma wanafunzi wake akawaambia, nendeni kote ulimwenguni mkahubiri habari njema, mkapoze wagonjwa.
Because Jesus himself sent his disciples and told them, go to the entire world, preach glad tidings and heal the sick. Right?
Mmepata bure, toeni bure.
You got it freely and give freely.
Ukiona mhubiri yoyote tumemtuma kutoka huku Mariakani, headquarter ya Miracle Revival, kwa kanisa la Miracle Revival, na ametoka huku na anakwambia nipe 1000 ndio nikuombee, mkimbie tupigie simu.
When you see any preacher, we send him from Mariakani, from the headquarters of Miracle Revival, Miracle Revival Church. And he comes from here. And he tells you, give me 1,000, I pray for you. Flee away from him and call us here.
Ni ndugu wa uongo huyu, alijiingiza humu kwa faida zake.
This is a false brother. He intruded here for his own interest.
Pigie simu,
Call us.
maana wengine ni ndugu za uongo.
Because some are false brethren.
Mkimuona popote pale Tanzania, Uganda,
When you see him wherever, Uganda, Tanzania,
Kenya, sisemi wa dini nyingine, lakini Miracle Revival, maana kila mmoja na karama yake.
Kenya here, I don't see any, not any other churches, but Miracle Revival.
Kama ni pengine ni karama yake, toa, maana ni karama yake.
Other churches you go and give, but Miracle Revival.
Lakini Miracle Revival, ndani ya Miracle Revival, sisemi nje, kila mmoja na karama yake.
In Miracle Fraternity, not out of miracle. Everybody has his own calling.
Lakini karama aliyopewa baba missionary,
A gift given to a founder missionary.
tumepewa bure na Bwana Yesu uwezo huo,
Given freely by the Lord Jesus the power, we are now ushering freely.
tunatoa bure. Anasema hivyo katika Mathayo 10. Tusomee hapo.
He says in Matthew 10.
Je, ulikutana na Yesu siku moja akwambia nipe 1000?
Did Jesus
Enda ukadai pesa zako?
charge any cost?
Alikunyang'anya huyo.
He took it away from you.
Hapa Miracle, ndani ya Miracle Revival.
In Miracle Fraternity here,
Kama ulifuatana mhubiri wa Miracle, sisemi pengine, hapa ndani ya Miracle, popote pale Kenya, Uganda, Tanzania, Miracle Revival,
if you are followed by a preacher in Miracle, I don't say other churches, but anywhere, Kenya, Uganda, Tanzania, Miracle Fraternity.
kadai pesa yako.
Go and demand for your money if we charge you.
Usituite wanyang'anyi, maana hiyo sio karama yetu hiyo.
Don't call us robbers, because that's not our gift.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tusomee Mathayo
Matthew
10, anza hapo juu usome kidogo chini.
10 downwards.
Hao thenashara Yesu aliowatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure.
Basi
These 12 Jesus sent forth and commanded them, saying, Go not into the way of the Gentiles, and into any city of the Samaritans enter ye not, but go rather to the lost sheep of the house of Israel. And as ye go, preach, saying, The kingdom of heaven is at hand. Heal the sick, cleanse the lepers, raise the dead, cast out devils. Freely ye have received, freely give out.
wakapewa uwezo na Bwana Yesu, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri habari njema kwa mataifa yote.
They were given the power by Jesus. Go to the whole world and preach glad tidings to all nations.
Ponyeni wagonjwa, mmepata bure, toeni bure.
Heal the sick. You got it freely. Give out freely.
Haleluya.
Hallelujah.
Mmepata bure, toeni bure.
You got it freely. Give out freely.
Ukipata mtu Miracle Revival hii anakwambia nipe pesa ndio nikuombee, na yeye aliongozwa akapona, si kwamba aliambiwa apewe pesa, atoe pesa, mkimbie.
When you get anyone in Miracle Revival telling you, give me money, I pray for you. And he was guided freely to healing, flee away from him.
Haleluya.
Hallelujah.
Imani yako, imani yako, uvumilivu wako, kungoja kwako, tumaini lako itakupatia wokovu na uzima.
Your own faith, your own faith, your perseverance, your waiting process, your hope will give you salvation in life.
Basi Hatukutoa shilingi kwa Mungu ndio alete Yesu mwana wa Mungu chini ya jua.
We didn't give any money to God for him to bring his only begotten Son.
Hatukutoa kitu ndio Yesu aje kutuokoa chini ya jua.
We didn't give God anything for Jesus to come.
Chuo kinasema tungali tu wenye dhambi,
The Bible says, while still sinners,
Mungu alimtoa Yesu mwana wa pekee.
God gave Jesus his only begotten Son.
Tungali tu wenye dhambi, Mungu alimtoa Yesu mwana wa pekee aje duniani afe msalabani kwa ajili yetu.
While still sinners, God gave Jesus his only begotten Son to come on earth, to die on the cross for our sake.
Tungali tu wenye dhambi,
While still sinners,
alimtoa Yesu mwana wa bure bila shilingi aje atuokoe.
he gave Jesus his only begotten Son freely without any charge to come and save us.
Mmepata bure, toeni bure.
You got it freely, give out freely.
Haleluya.
Hallelujah.